Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, leo insha Allah tuko katika sehemu ya mwisho ya vita vya Hunain, sehemu tulipofikia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa ni mwenye kuwaita masahaba akawalingania, akamwambia Al-Abbas awaite al-muhajirin na ansar, ya lal-muhajirin ya lal-muhajirin ya lal-ansar ya lal-ansar. Na hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kwamba nusra ilipatikana kupitia mikono yao baada ya kushindwa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na malaika wakashuka kuwaunga mikono waumini dhidi ya maadui. Hapo Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona masahaba namna wanavyopigana na wengine walivyojeruhiwa. Tuliweza kuangazia namna Khalid bin Walid alivyokuwa akiongoza jeshi na alivyokuwa ni mwenye kupambana na maadui na majeruhi aliyompata pindi alipokuwa akiwa mbele katika jeshi. Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yomuulizia na yomtafuta Khalid bin Walid radhiyallahu anhu wa ardhah. Na katika mambo ya msingi ambayo tuliangazia ni kwamba malaika walishuka katika vita hivi kuwaunga mikono waumini kwa kuwashtua na kuwatia hofu maadui, lakini hawakushiriki katika vita. Na tukaeleza ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika vita alivyopigana, malaika hawakushiriki katika vita isipokuwa vita vya Badr, kama alivyoeleza sahabi al-Jalil Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardhah. Kisha tukasema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika vita akawa yomtafuta as-sahabi al-Jalil Khalid bin Walid radhiyallahu anhu wa ardhah. Na wasema dhakarna fi bidayati amri Hunain hazimat almuslimin, katika vita vya Hunain mwanzo Waislamu walishindwa katika vita. Wa anna Hawazin istataa min khilali alkamain an tadriba muqaddimata almuslimin mimma adda ila firarihim, wakawa ni wenye kuwapiga vibaya na kuwaumiza na kuwajeruhi jeshi waliokuwa wametangulia mpaka ikawapelekea wao baadhi yao kukimbia. Wa min baini alladhina jurihu wa saqatu min shiddati aljirah Khalid bin Walid radhiyallahu anhu ardah, na miongoni waliojeruhiwa vibaya katika vita hivi mwanzo wa vita mpaka akaanguka akashindwa kuelekea na kuendelea katika vita ni Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Falamma anzala Allahu nasrahu ala almu'minin wa farrat Hawazin akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasalu an Khalid ibn al-Walid. Na pindi maadui waliposhindwa na Hawazin wakakimbia, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alianza kumuulizia Khalid bin Walid radhiyallahu anhu akitaka kujua habari zake, je, mwisho wake imekuwa ni wapi? Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasalu an Khalid bin Walid, kama ilivyopokea Ibn Hibban fi sahihi an Abdurrahman ibn Azhar qal anna Khalid ibn al-Walid kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawma Hunain fakana ala khayli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falaqad ra'aytu nabiyya Allahi wa huwa yaqul man yadullu ala rahli Khalid ibn al-Walid, man yadullu ala rahli Khalid ibn al-Walid, nani atanielekeza anioneshe Khalid ibn al-Walid yuko wapi, na nani atanielekeza anioneshe kipandio chake pale ilipo. Qala Ibn al-Azhar asema famashaitu wa sa'aitu baina yadayhi wa ana muhtalam au ana muhtalim aqulu man yadullu ala rahli Khalid ibn al-Walid, Hatta dulilna ala rahil, tukawa tuulizana Khalid ibn Walid baina watu 12,000, nani amemwona Khalid ibn al-Walid, nani amemwona Khalid ibn al-Walid? Mpaka mwisho tukawa ni wenye kuelekezwa. Katika hali kama hivyo, jambo hili likafanya Khalid ibn Walid kutafutwa pindi masahaba walipojua kwamba mwenye kutafutwa anayemtafuta si mwingine ni nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala hatta dulilna ala rahli faidha huwa qa'id mustanid ila muakhari rahli faatahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fanadhara ila jurhihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia tumempata Khalid ibn al-Walid. Akapelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akampata Khalid amedhoofika, amejeruhiwa, yuatu mwenye kutokwa na damu na amekatwakatwa na ameumizwa na amelengwa na mikuki na mishale katika kila sehemu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaja kwake, wa nafatha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul akaja akamwombea na akampulizia, akamwombea dua na kumpulizia kwa mate yake. Wanafatha fihi, an-nafth ni mtu kupuliza, na pia kuna chembe chembe ya mate kidogo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, nafathati fil uqad. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipompulizia Khalid bin Walid jeruhi radhiallahu anhu, yale jeraha zilizompata yakawa ni yenye kupona kwa haraka. Na Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu alikuwa si mwenye kuenuka baada hivyo vita, alikuwa si mwenye kuenuka. Maumivu na hali aliyokuwa nayo ni mtu baada hapo asiwe ni mwenye kuenuka kutoka kitanda, lakini bibarakati dua nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akamjalia akapata shifa, akapata nguvu, akapata uwezo, ikampelekea Khalid ibn al-Walid kuishi miaka mingi baada hapo. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtolea jina Khalid ibn al-Walid katika vita, katika fathu Makka, akamwambia musimudi Khalid ibn al-Walid fahuwa saifullah, ni upanga wa Mungu, ni upanga wa Mungu. Ndio maana Khalid, ndo katika hikma, Khalid ibn al-Walid alikuwa akiongoza vita vingi katika jihad. Je, mwajua sababu ya Waislamu kuwashinda Roma na Uislamu kuingia Damascus na Uislamu kuingia Sham na maadui kushindwa ilikuwa kupitia mikono ya Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu arda. Akajeruhiwa, akawa ni mwenye kuumizwa, na akawa umri wake yote iliyobakia akawa yuitumia katika jihad fi sabilillah, lakini hakuuawa. Alikuwa akitafuta shahada auawe katika njia ya Mwenyezi Mungu, awe ni yule ambaye aliyetoa nafsi yake katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia. Alikufa juu ya kitanda, na mauti ilipomfikia akiwa juu ya kitanda alilia kwa uchungu, asema hakuna sehemu katika mwili wangu utaweka vidole vitatu ila kuna alama nimeumizwa. I have a mark, mara nimekatwa, nimedungwa, nimejeruhiwa. Hauwezi kuweka vidole vitatu kwa mwili wangu kokote, any part of his body huwezi kuweka three fingers ila kuna alama. Three fingers ukiweka kuna alama. Akasema Khalid bin Walid, na mimi leo nakufa katika hali ambayo sikufa katika jihad, nimeitafuta shahada kwa kila njia, lakini Mwenyezi Mungu hakuandika. Akasema wasipate raha, wasipate utulivu na wasipate usingizi watu waoga, kwa sababu uoga haukupatia umri zaidi, utakufa kwa siku zako. Huwezi kusema kwamba utaishi kwa kujichunga, utakuwa ni mwenye kufa siku zako ambazo Allah amefanya nini, amekuandikia. Na naam, Khalid bin Walid akaishi na hakuuawa katika jihad, bali akafa juu ya kitanda na likamtia huzuni. Ulama wakatanabaisha wakasema, katika hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Khalid ibn al-Walid asiuawe katika jihad, Na asikufe katika vita chini ya akawa ni mwenye kuuawa na maadui wa Mwenyezi Mungu akafa kama shahid. Hikma iko wapi? Hikma ni kwamba yeye ni Saifullah, isije ikasemekana kwamba saifu ya Mwenyezi Mungu imevunjwa na maadui wa Allah. Sijui kama mmenifahamu. Kwa hivyo hikma iko hapo, lakini mwenye kuwa mkweli katika kutafuta shahada, Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja hiyo. Allah tufikishe daraja ya shuhada inshallah. Tayib. Na siye peke yake Khalid bin Walid ambaye alikuwa ni mwenye kufanya bidii katika vita hivi. Kuna baadhi ya watu pia walikuwa ni wenye kuwa walikuwa wanatambulika juhudi zao katika vita hivi. Turudi nyuma tuangalie namna baadhi yao walivyokuwa. Tuanze na mwanamke ambaye alikuwa tuanze na mwanamume ajulikana kama Abu Talha. Abu Talha radhiyallahu anhu arda, rajulun ansari, ni katika al-Ansar. Na Abu Talha pamoja na mke wake Ummi Sulaim walihudhuria katika vita vya Hunain. Na Abu Talha na Ummu Sulaim walioana, japokuwa Ummu Sulaim al-Ansaria alikuwa ameolewa kabla hapo na alikuwa na watoto, na alikuwa tayari alikuwa na watoto pindi alipomoa Abu Talha. Na Waislamu walikuwa wakistiri hawa wasichana ambao walikuwa waume zao wameuawa katika vita. Sasa Abu Talha alipomoa Ummu Sulaim alikuwa na watoto, na miongoni mwa watoto wake si mwingine ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Malaika waliposhuka na nusra ikapatikana, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nusra ikapatikana kupitia watu wa kweli. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ili kuwashajiisha masahaba akawaambia, man qatala kafiran falahu salabuhu, yeyote ambaye atakayekuwa ni mwenye kuingia katika vita akamshinda adui wa Allah, ile mali ambayo yule adui yuko naye aichukue ni yake. Abu Talha al-Ansari siku hiyo akaweza kuwashinda maadui 20 yeye peke yake, akachukua silaha zao, akakuwa na silaha za watu 20. Kadhalika mke wake Ummi Sulaim walidati Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni mamake Anas ibn Malik na mke wa Abu Talha al-Ansari pia alitoka pamoja na mume wake katika vita vya Hunain. Asema wakanat Ummu Sulaim radhiyallahu anha walidatu Anas ibn Malik zawj Abi Talha al-Ansari qad kharajat ma'a zawjiha wa kana ma'aha khinjar, alikuwa na khinjar. Khinjar kwa lugha ya Kiingereza tunaita daga, ni kama upanga mdogo unaweka katika tumbo hivi. Nafikiri kwa wale ambao wajua katika culture wa Yemen, wanapokula miraa huweka hivyo, alafu akaweka upanga hapa hivi. Pia baadhi ya Omani culture ama Yemenian culture wako na ile upanga wanaweka. Sasa hii hujulikana kama khinjar. Umm Sulaim radhiallahu anha akawa ameweka upanga wake hapo, yuko tayari naye katika vita, kama ilivyopokewa katika Sahih Muslim. Anas ibn Malik asema, namuona mamangu katika vita, anna Umm Sulaim ittakhadhat yawma Hunainin khinjara, alichukua upanga mdogo akaweka katika, akaiwa ni mwenye kuwa nayo katika vita. Fakana maaha, na alikuwa pamoja na hii akisubiri maadui wa Mwenyezi Mungu akija kuwavamia wanawake, yeye akuwe pale kuwatetea wanawake na kuwatetea watoto. Faraaha Abu Talha, mume wake Abu Talha akamwona, akamwambia ya Rasulullah, hadhi Umm Sulaim maaha khinjar, ambia ya Rasulullah, mke wangu pia ameamua kuingia katika vita, ameamua kuchukua upanga mdogo. Faqala laha, hiyo kisu. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi alkhinjar, wakusudia nini hii upanga hii umeiweka hapa, wakusudia nini? Faqalat ittakhadhtuhu, nimeichukua. Indana minni ahadu min almushrikina baqartu bihi batnah faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhhak. Asema ya Rasulullah, hii nimeweka, akija hawa maadui kutuvamia, hata hakuna haja kuwaita nyinyi wanaume, mimi mwenyewe nitapambana nao. Ar-Rasul akamwambia utafanya nini?
Mwanzo hii nitaitia kwa tumbo ni mkate. Rasul akacheka, akaona namna wanawake pia wako tayari kujitetea na namna wanawake walivyokuwa tayari kujitetea, kujilinda ili wanaume wasije wakawakaribia maadui, na vipi walivyokuwa tayari kumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini yake. Katika mambo ambayo pia haisahuliki ni kwamba ni tendo la kulikuwa na mtu ambaye alikuwa juu ya ngamia, alikuwa mkundu. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema kulikuwa na yule ambaye katika kundi ya maadui alikuwa akibeba bendera. Asema hatujui jina lake, lakini tulikuwa tunajua sifa zake. Rajulun qala wa kana amama Hawazin rajulun dakhm, alikuwa ni mkubwa, ala jamal, juu ya ngamia, ahmar, ambaye alikuwa mwekundu. Fi yadihi, katika mkono wake, rayatun sauda, fi ra'si rumhin tawil lahu amama an-nas, na katika hiyo bendera ameshikilia, iko na bendera nyeusi, ameshikilia mlingoti. Mlingoti ni ile ambaye bendera hufungwa. Ameshikilia ile mlingoti na ameishikilia vizuri, na juu kuna bendera nyeusi ya pepea. Asema fi yadihi rayatun sauda fi ra'si rumhi tawil lahu amama an-nas wa hawazimu khalfa, na ile juu ya mlingoti mwisho kuna mkuki sharp end iliyochongwa, na yuko mbele ya Hawazin akiongoza maadui. Fa idha adraka ta'na birumhi, akiona mtu yapita ya jambio yuangusha ile bendera, na yule mtu yakuja yakuwa ni mwenye kudungwa na hiyo mlingoti. Sasa watu wengi walikuwa wakiathirika. Wa idha fatahu nnas rafa'a liman wara'ahu fattaba'ahu, akiona ashamua mtu yarudisha kunyanyua bendera. Ali radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kumvamia. Farasada lahu Ali ibn Abi Talib wa rajul min al-ansar kilahuma yuriduhu. Watu wa masahaba walipoona kwamba huyu waumiza na kuwaua Waislamu, watu wawili wakaacha kupigana na watu wengine, wakawa wanamuaim yeye, naye si mwingine ni mmoja katika al-Ansar na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Watu wawili hatujui huwa al-Ansar ni nani, wamesema ni mtu kutoka Ansar, na pia wa pili si mwingine ni Ali radhiyallahu anhu. Fadaraba Ali radhiyallahu anhu urqubay al-jamal. Ali radhiyallahu anhu akaja akaacha kupigana na kila mtu, akamlenga huyo adui alikuwa akiwaudhi Waislamu akiwa juu ya ngamia. Ali radhiyallahu anhu akamvamia mpaka akamkaribia yule ngamia, akamwangusha yule ngamia kwa kumpiga katika miguu yake mpaka yule ngamia akaanguka chini. Fawaqa ala ujrihi wa daraba al-ansaru saqa, alipoanguka yule ngamia kwa mbele na yule al-ansari kwa nyuma akampiga kwa nyuma. Fataraha qadamahu binisfi saqi fawaqa'a waqtatala an-nasu hatta kanat al-hazima, wakapigana naye na watu wakapigana mpaka wakawa ni wenye kushindwa. Katika watu ambao pia hawasahuliki katika vita hivi, kando na Ali ibn Abi Talib na huyu mwanamume wa Kiansari, katika misimamo ambayo ya watu ambao hawasahuliki ni Abu Qatada. Abu Qatada kwa jina ni Al-Harith ibn Rib'i radhiyallahu anhu, asema wanafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma idhin Aba Qatada Al-Harith ibn Rib'i salaba rajulin qatalahu, kama ilivyokuja katika hadith fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim. Abi Qatada radhiyallahu anhu ambaye alihudhuria katika vita, aeleza namna alivyopigana na namna ar-Rasul alivyomtambua na kumpa zawadi. Asema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama Hunain, tulitoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Hunain. Baada hapo, falamma iltaqaya kanat lilmuslimina jawla, asema maadui walipokutana na Waislamu, Waislamu walishindwa. Faraaitu rajulan min almushrikin qad ala rajulan min almuslimin, nikamwona mtu mmoja katika maadui amekuwa juu ya Waislamu, bali nikamwona amempandia Mwislamu mmoja na yataka kuwaua Waislamu. Qala fastadartu ilayhi hatta ataituhu min warai, asema nilishindwa kustahimilia mandhari hiyo, Nikazunguka kwa nyuma niweze kumpata huu adui kwa nyuma. Qala fadarabtuhu bisayfi ala habli atiqi, asema nikampiga na upanga wangu na nguvu zangu zote katika shingo yake. Na mwajua upanga ulivyokuwa ukali na mkono ulivyokuwa na nguvu na namna alivyomkata alimwangusha. Qala wa aqbala alayya fadammani damma wajadtu minha riha almaut, asema yule aliyeniangukia kamba hiyo anikumbatia, na aliponiangukia nikaona kamba roho yake yatoka na mauti imemfikia. Qala thumma adrakahu almaut, na akafa. Qala fa arsalani, na yule adui alinishikilia hivi hataki kuniachilia, lakini mauti ilimpata akaanguka chini. Mwajua katika shingo kuna mshipa, mtu akikatwa yuafa moja kwa moja. Na ukitaka kujua hii mshipa iko katika shingo, hasatan angalia wale ambao wanaofanyiwa blood transfusion wenye kidney problem, wale ambao wana shida figo, kuna mshipa hutafutwa hapa, mshipa mkubwa. Hiyo mshipa ikikatwa mtu habaki. Na leo yule mtu ambaye ana shida ya figo, wajua figo kazi yake ni kusafisha mwili, kusafisha chakula. Wewe ushawahi kujishangaa ukikunywa soda leo kala orange, Fanta orange, na ukakula nyeusi Coca-Cola, mkojo bado ni rangi moja. Sababu nini? Ni figo. Figo inasafisha, inabakisha uchafu na inatoa extra sehemu ya nyuma na sehemu ya mbele. Na figo ikiharibika saa zingine, na figo yenye kufanya kazi ni moja, nyingine ni spare. Ndio maana mtu waweza kumpatia figo yako moja na wewe ukaishi na moja, kama figo zake zote mbili hazifanyi kazi. Na mtu ikiwa figo haifanyi kazi, hii kazi ya figo lazima isafishwe. Kwa hivyo wanafanyaje? Wanatafuta mshipa hapa hivi kwa shingo, wanaitia, na damu yote inatiwa kwa mashini. Damu yote ya mwili mzima inapitishwa kwa hiyo mashini, na hiyo mashini inasafisha, inarudishwa kwa mwili wako. Mwenyezi Mungu awape afya wagonjwa wetu. Sasa huyu alimpiga katika mshipa sema, na alipompiga hakubakia, mauti ilimpata moja kwa moja. Yani natoa mfano huu mfahamu muhimu wa huu mshipa. Asema qala fadarabtu bisayfi ala habli atiqi, nikampiga na upanga wangu na nguvu zangu zote katika shingo, katika mshipa wa shingo. Wa aqbala ala, yule aliangukia tu na kunishikilia hivi, na mauti ilimfikia na akafa, bado yonishikilia na akaanguka. Qala falahiqtu Umar ibn al-Khattab faqala ma linnas qultu amru Allahi azza wa jal thumma inna an-nasa raja'u. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliporudi akaona watu wamekimbia Abu Qatada. Abu Qatada ashangaa, mbona watu wanarudi nyuma, mbona wengine wanakimbia na yeye bado amefanya nini? Amesimama. Asema nikamwendea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akasema mbona watu wakimbia, maadui mbona wametushinda, tuendelee kupambana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo akasema, man qatala qatilan lahu alayhi bayina falahu salabu, mtu yoyote ambaye alimshinda adui, yeye mwenyewe aliweza, alimwona adui akapambana naye mpaka akamaliza, kitu chochote huyu adui yuko nayo ni yako. Faqumtu, nikainuka nikasema, man yashhadu li, mimi yule adui nilimua mimi, hiyo mali yake yote basi ni yangu ya Rasulullah. Yeye alifanya hivyo kunusuru Waislamu, alifanya hivyo kwa sababu huyu alikuwa akiudhi Waislamu. Lakini Rasul asema zawadi ya mtu yoyote, ikiwa wewe umeweza kumwangusha adui aliyekuwa akiwaudhi Waislamu, basi ni yako zawadi yote, anachomiliki ni yako. Kama amebeba dhahabu, kama amebeba upanga, silaha, chukua, yote ni yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, Abu Qatada akasema, yule adui mimi ndo nilimwangusha. Man yashhadu li, nani atakayenishuhudia? Asema nikaona hakuna mtu anayetoa ushahidi kwamba mimi ndo nilimwangusha, kwa sababu Ar-Rasul asema Man qatala qatilan lahu alayhi bayina falahu sal, lahu alayhi bayina, lazima aje na proof. Sasa akatafuta mtu kusimama naye akakosa. Abu Qatada akasema, ah, basi si yangu, yarhamkallah. Faqumtu faqultu man yashhadu li, nikainuka mara pili hakuna. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma laka ya Aba Qatada, wewe Aba Qatada una nini? Asema, ya Rasulullah, huyu mimi ndo nilimwangusha, watu wote walishindwa, mimi Allah kanijalia nikafanya hivi. Basi mtu mmoja aliyekuwa nyuma akasikia, akasema sadaqa ya Rasulullah, ni mkweli Abu Qatada, mimi nilishuhudia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, chukua yote, hii ni yako. Akapewa Abu Qatada. Abu Qatada akasema, fa'atani fabi'tu ad-dir' fabta'tu bihi makhrafan fi Bani Salama fa innahu awwal malin ta'athaltuhu fi al-Islam. Asema mali ya kwanza nilipata kupitia Uislamu ni hiyo mali ya huyo adui. Asema nikauza mali yake katika vita nikasalimika. Katika watu ambao hawasahuliki katika vita vya Hunain katika misimamo yao ni Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu wa ardhah. Asema Salama ibn al-Akwa kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, ye mwenyewe tusimulia, asema ghazawna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Hawazin, tulienda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupambana na kabila ya Hawazin. Fabainama nahnu natadhaha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh jaa rajulun ala jamalin ahmar faanakhahu thumma intaza'a talaqan min haqabihi faqayyada bihi aljamal. Sasa ikiwa tumekaa wakati wa dhuha, twajipumzisha, twajiandaa strategy, tutarudi vipi, tumekimbia, tutarudi vipi kupambana na maadui. Akaja mtu alikuwa juu ya ngamia ilikuwa mwekundu, akamweka yule ngamia chini, akamfunga yule ngamia, kisha akaja kwetu, yataghadda ma'al qaum, akajifanya yuakula pamoja na sisi watu 12,000. Nani atamshuku? Watu wakafikiri ni mmoja wa Waislamu. Wajaala yanzur wa fina dha'afa wariqa fi dhahr, asema akawa yatuangalia yatupeleleza. Kumbe baadaye tukajua kwamba huyu si mmoja wetu, huu ni jasusi, ametoka kutoka maduu kuja kutafuta information kwetu. Asema jambo hili, asema wa ba'dhuna mushatun idh kharaja yashtaddu faata jamala faatlaqa qaida thumma anakhahu wa qa'ada alayhi faatharahu fashtadda bihi aljamal wa huwa tali'atun lilkuffar. Baadaye akachukua ngamia yake akamfungua fungua, alipokuwa amemfunga kwa miguu, akarudi kwa makufara ambao walikuwa wametumwa. Qala fattaba'ahu rajulun ala naqatin warqah. Qala Salama fattaba'tu a'du, asema nilipomwona vile na namna alivyotoka, alivyokula, akakaa na sisi, akatupeleleza na kutuangalia kwa lugha leo, akatusorora, akatafuta information yote, lakini mimi roho yangu haikutulia na huyu mtu. Asema nikamfuata kwa nyuma. Qala fattaba'tuhu, nikamfuata kwa nyuma. A'du fakuntu inda warki naqa thumma taqaddamtu. Asema ikawa sasa alipoona kwamba mimi namfuata akaongeza uwepesi wa yule ngamia. Asema nikapambana naye mpaka nikafika nyuma mkia ngamia. Asema nikaongeza kipandio changu nguvu aweze kukimbia zaidi, hata inda kuntu wariki aljamal thumma taqaddamtu hatta akhadtu bi khitami aljamal fa anakhtu. Asema nikaenda mpaka nilikuwa kwa nyuma, nikaja niko pamoja mpaka mwisho, nikaja mbele ya yule ngamia nikamshika ile kamba alikuwa akizuilia na yule ngamia. Katika hali kama hiyo nikamtuliza yule ngamia chini. Falamma wadaa rukbatahu fil ardi ikhtaratu sayfi, nikatoa upanga wangu nikapigana naye mpaka asema nikamuua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata information kwamba amekuja mtu kutafuta habari, akamuuliza yuko wapi? Asema tumempata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mmemfanya nini? Tumepambana naye mpaka tukammaliza, yeye ndo akafa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia laka salabuhu ajma, yote mali yote alikuwa nayo ichukua wewe. Ar-Rasul akamwambia. Katika hali kama hii masahaba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam walipopata nusra na malaika waliposhuka na maadui wakashindwa, Na waumini wakapata nguvu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Abi Amir awafuate wale maadui waliokimbia, awawahi pale walipo, sehemu walipokuwa, si wamekimbia. Akamtuma Abi Amir, wewe pamoja na kundi ya watu kadhaa, shikaneni, kimbieni mwawahi hawa watu. Aliyechaguliwa kwa kiongozi huo ni Abi Amir radhiallahu anhu, na kisa chake ni ajib katika vita hivi vya Hunain. Asema wakana sababuha, kwa nini ar-Rasul aliamrisha maadui wafuatwe? Anna Hawazin lamma inhazamat dhahabat firqatu minhum fihim raisu Malik ibn Auf an-Nasri falaju ila Taif. Sasa yule kiongozi waliokuwa walioanzisha vita walikimbia wakaenda sehemu ya Taif, na Rasul atakuja kuwafuata, na wiki ijayo tutakuja tutaona namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwenye kuwa na masahaba ridwanullahi alaihim wakaenda Taif. Sababu ni huyu Malik ibn Auf, kiongozi wa jeshi. Fatahassanu bihi wasarat firqa faaskaru bimakanin yuqalu lahu Autas, akawafata mpaka Autas. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatumiliza kundi ndogo wakiongozwa na Amir radhiyallahu anhu arda. Qala faba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilayhim sariya min ashabihi biqiyadati Abi Amir al-Ash'ari wa huwa ammu Abu Musa al-Ash'ari. Tulisema Abu Musa al-Ash'ari ni Myemen, sio? Mkiangalia katika am al-Khaybar, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposhinda Mayahudi siku hiyo, Jaafar alirudi Madina, alikuwa pamoja na Abu Musa al-Ash'ari pamoja na watu wengine, na hao watu 20 au 40 walitoka Yaman, wakawa wamesikia juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaingia katika dini kwa khiari yao. Aliposikia kwamba kuna Uislamu, wao wenyewe bila mtu kuwafanyia da'wa wakaingia katika Uislamu. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu pamoja na ammi yake Abu Amir al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, lamma faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Hunain faba'atha Aba Amir ala jayshin ila Awtas falaqiyahu Duraid ibn Samma faqutila Duraid wa hazama Allahu ashabah. Abu Musa al-Ash'ari asema ilipoisha vita vya Hunain tukaenda Autas, tukaenda tukapambana na Duraid. Kama mwamkumbuka Duraid katika ghazwati Hunain mwanzo, ni yule mzee ambaye hajawahi kushindwa katika vita, alikuwa na umri wa miaka 100. Mwamkumbuka? Huyu ndio Duraid. Wasema tu wakampata pale wakiwa pamoja katika vita, wakashindwa kundi ya Duraid. Abu Musa al-Ash'ari asema waba'athani ma'a Abi Amir farumi Abu Amir fi rukbati. Na katika vita hivyo Abu Amir naye akawekwa katika, akaumizwa katika magoti yake. Qala ramahu Hushamiyun bisahmin faatathu fi rukbati fantahait qala fantahaitu ilayhi faqultu ya am man ramak, asema nikamwona ammi yangu ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari, asema namwona ammi yangu Abu Amir al-Ash'ari magoti yake ameumizwa na amelengwa, ameumizwa na amelengwa kwa mishale mpaka akaumia. Abu Musa al-Ash'ari akauliza ammi yake, ya amman ramak, nani alikuumiza magoti? Fa ashara ila Abu Musa. Abu Musa aqala dhaka qatil alladhi ramak, yule ambaye tumepigana mpaka nikamua ndo aliniumiza. Qala faqasadtu lahu falahiqtu, lakini huyu aliyemuumiza magoti Abu Amir alikuwa bado hajafa na alikuwa akiwaua Waislamu bado. Abu Musa ashema huyu aliyemuumiza ammi yangu nikamfuata. Qala falahiqtu falamma raani walla, aliponiona akakimbia. Qala fattaba'tuhu, nikamfuata. Waja'altu aqulu lahu ala tastahi ala tathbut, wewe huogopi? Mbona huoni haya wewe? Wakimbia wanaume wenzako, si upambane kama wanaume? Abu Musa ataka nini? Abakie afanye nini? Awe ni mwenye kupambana. Fakaffa fakhtalafna darbatain bisayf faqataltu. Aka yule akasema kwani utanifanya nini? Njoo. Asema tukapigana kidogo nikammaliza. Qala thumma raja'tu ila Abi Amir, nikafika kwa ammi yangu, na sasa nikimwona Abi Amir al-Ash'ari Amwaga damu yamemwaika na roho yaanza kutoka, roho yaanza kutoka. Alipomwona ami yake yuko katika hali kama hiyo, faqultu inna Allaha qad qatala sahibak, asema yule adui yako tushamaliza. Qala fanzi hadha sahm, akamwambia basi itoe hii mkuki hapa. Asema fanazatu fanza minhu, fanaza minhu alma, asema nikaivuta, na nilipoivuta damu na maji ikatoka katika hiyo sehemu. Faqala ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, intaliq, wewe nenda, intaliq ila rasulillah, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqri'hu minni salam, mpe salam zangu, waqul lahu, namwambie, yaqulu laka Abu Amir istaghfir li, Abu Amir akwambia mimi siko tena na hatutaonana tena, mpe salamu zangu, namwambia Abu Amir akwambia niombee, niombee Allah nisamehe, niombee Allah nisamehe. Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu akifa ni muhimu mtu asamehewe? Ushawahi kujiuliza? Sababu ni kwamba adhabu ya kaburi, adhabu ya moto wa Jahannam ni kwa sababu ya madhambi, na ukisamehewa madhambi kumaanisha hauna adhabu. Na masahabu walikuwa wakiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, usije kama amefanya kosa na hiyo kosa ikawa sababu yeye kupata adhabu ndani ya kaburi. Mwajua Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopita kwa kaburi mbili akasema hawa wawili walikuwa ni Waislamu, lakini kuna tabia zingine mbaya walikataa kuacha, na kwa ajili ya hiyo wanapata vichapo na adhabu ndani ya kaburi. Ama huyu alikuwa tabia ya kukosanisha watu, asikia maneno huku yapeleka, asikia wale wakisema vile yapeleka. Sasa watu information inatoka huku inaenda kule, inatoka kule inaenda kwa watu, wanakosana kwa ajili yake, japokuwa aliyosikia ni ukweli, hajasema uongo. Hey, by the way nimesikia wale jamaa wakisema hivyo, na kila by the way nimesikia wale wakisema hivyo. Watu wanakosana, na sheria imeturuhusu tuseme uongo ili tupatanishe watu. Watoka kwa kule ambia wala nyinyi mwadhani kwa ubaya, wale watu hawana shida na nyinyi, bali wanawaombea, waweza kuwa hata wanawalaani, sivyo? Sasa huyu alikuwa na tabia kupeleka habari huku na kule, pikipiki posta twasema. Na huu mwingine Rasul asema huyu apata kichapo adhabu ndani ya kaburi, kwa sababu ana tabia akikojoa alikuwa hajichungi na mkojo inarudi kwa nguo yake, anaenda kuswali na nguo ina najasa. Especially vijana wetu wadogo wadogo, hawa vijana wa high school na university na secondary, kukojoa kusimama inapiga mahali na ile mkojo inarudi kwa nguo zako, wakuja kuswali hivyo hivyo na nguo, yani usimama mbele ya Allah na uko na najis. Sasa masahaba walikuwa wanaogopa, walikuwa waogopa because you don't know kuna kosa gani wewe umefanya, umeichukulia lightly, lakini labda itakuwa sababu ya wewe kupata adhabu ndani ya kaburi, itakuwa sababu ya wewe kupata adhabu ndani ya moto wa Jahannam. Ndipo hamu yao kubwa ni kwamba hakuna mtu mwema hufa ila yuatamani kwamba amesamehewa madhambi zake, kwa sababu ukisamehewa madhambi zako basi hauna adhabu ndani ya kaburi, hauteseki siku ya Kiyama, hauingizwi motoni. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Faqala intaliq ila rasulillah, nenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, faqri'hum minni salam, mpatie salamu zangu. Ningeenda mwenyewe lakini hapa siwezi hata kufika, roho ishaanza kutoka. Waqul lahu, mwambie mtume wa Mwenyezi Mungu, yaqulu laka Abu Amir istaghfir li, Abu Amir akwambia niombee msamaha ya Rasulullah. Abu Musa al-Ash'ari asema wastamalani Abu Amir ala nnas, na Abu Amir roho ikitoka akaniambia sasa wewe ndo kiongozi waongozi hawa watu. Qala istamalani Abu Amir ala nnas Wamakatha yasiran thumma innahu mata, hakubakia muda mrefu, baada mchache naye akafa. Falamma mat raja'tu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa tusharudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikamrudia. Fadakhaltu alayhi, nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa fi beiti ala sariri murmilin wa alayhi firash, nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amejilaza katika sehemu kitanda, na hiyo kitanda ukiangalia wanasema sifa yake ni murmil, ay ma'mulun birrimal. Rimal ni alhasa, ni hibal alhasr, nimetengenezwa na we can say today kwa lugha ya leo mkeka ama sisal, au kwa lugha ya leo au mfano mkubwa tuweza kusema, unajua siku hizi msikiti wakiosha maiti wanaweka tiles, sio? Zamani mtu akifa wanaleta kitanda ya kuosha maiti, mwajua, wakileta nyumbani imetengenezwa na kamba kamba hivi. Sasa Rasul alikuwa akilala kwa kitanda hiyo sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio kitanda yake. Waqad athara rimalu sariri bidhahri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa jambai, hii kitanda aliyolalia ambaye sisi tutatumia kuoshea maiti ndio kitanda Mtume alikuwa akilala naye. Asema Abu Musa, nilipoingia nimemwona amelala juu ya kitanda chake, na akienuka kuzungumza na mimi nikaona kwa mbavu zake na mgongo wake na ubavuni kuna alama ile kamba, sallallahu alayhi wasallam. Qala fa akhbartahu bi khabarina wa khabara Abi Amir, nikamweleza juu ya habari yetu na pia nikamweleza juu ya habari ya Abi Amir. Wa qultu lahu, nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, qala, amekwambia ammi yangu Abu Amir, qul lahu yastaghfir li, mwambie Mtume Muhammad aniombee Allah nisamehe madhambi yangu. Fadaa Rasulullah bima'in, Ar-Rasul akasema nileteni maji, akaletewa maji. Fatawadha min, akatawadha. Baada ya kutawadha, alipomaliza, thumma rafaa yadayhi, akanyanyua mkono akasema, Allahumma ighfir li Ubaida abi Amir, Allahumma ighfir li Ubaida abi Amir. Asema Rasul akaomba, akanyanyua mkono, hata raaitu bayadhi ibtayhi, jinsi alivyonyosha mikono yake alifanya hivi mpaka nikaona makwapa yake kwa chini, namna alivyonyanyua mkono alifanya hivi sallallahu, kumwombea nani? Abu Amir radhiyallahu anhu. Akamwombea akasema, Allahumma ighfir li Ubaida abi Amir, eh Mola msamehe mja wako Abi Amir, msamehe madhambi zake. Allahumma ij'alhu yawma alqiyama fawqa kathir min khalqik au min annas, na mjalie siku ya Kiyama apate daraja ya juu ya watu wengi siku ya Kiyama, mpatie katika daraja za juu sallallahu alaihi wasallam. Asema nilipomwona Rasul ametawadha na ameomba dua makhsus na kunyanyua mkono kwa ajili ya Abu Amir, mimi nikaona kuna fursa hapo, nikamwambia fakultu wali ya Rasulullah, na mimi pia niombe. Qala wali ya Rasulullah fastaghfir, na mimi niombe msamaha, Allah nisamehe, niombe na mimi Allah nisamehe. Akamwombea, Allahumma ighfir li Abdullah ibn Qais dhanba, na huyu Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari, na yeye pia msamehe madhambi zake. Wadkhilhu yawma al-qiyama mudkhalan karima, na siku ya Kiyama ya Rabbi mfurahishe, mwingize katika njia au katika mahali pa kuingia wale ambao uliwakirimu. Sasa mtu na ami yake amefanya nini? Wameombewa. Hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa ghanaim zikakusanywa, wakapata mali nyingi, wakapata ngamia takriban al-ibil, tuanze na ibil, ngamia 24,000 for the first time, wakapata ngamia 24,000, 24,000 camels. Walghanamu akthar min 40,000 shat, wakapata kondoo 40,000. Wa 4,000 awqiyatin fidda, na 4,000 silver coins, 4,000. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamchagua Mas'ud ibn Amr al-Ghifari, wewe simamia hii mali, wacha tuende tuwafate hao maadui. Kweli wamekimbia, lakini tutawafata huko huko, sio wameanza wao, sisi tutawamalizia. Rasul asema twendeni. Wakaenda, Akamwambia hii mali baadaye, mambo ya dunia baadaye, tupambane na maadui. Akamchagua Mas'ud ibn Amr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardah. Na katika vita kanat khasarat almuslimin tafifatun jidda, na siku hiyo katika watu 12,000 wengi katika Waislamu walijeruhiwa, lakini wangapi walikufa katika 12,000? Only four, wanne. Nani? Ni Ayman ibn Ummi Ubaid. Ayman ni mtoto wa Ummu Ayman. Unajua Ummu Ayman? La, umekaribia. Mama aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa Kiethiopia, sio mwanamke wa Kihabashi. Mimi ningekuwa Muethiopia would have been very proud. Lakini bahati mimi ni Msomali. Lakini naridhia, if I was an Ethiopian I would have been very proud. Wako na An-Najashi, wako na An-Najashi, wako na Ummu Ayman, wako na Bilal. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Lakini naridhia kwa Mkenya. Najivunia kwa Mkenya ama navumilia kwa Mkenya. Ayan kana Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Ummu Ayman na mtoto wake Ayman aliuawa katika vita vya Hunain. So huyo ni mmoja. Wa pili ni Yazid ibn Zam'a al-Asdi, na watatu ni Suraqa ibn al-Harith al-Ansari, na wanne ni Abu Amir al-Ash'ari, ammi yake Abu Musa al-Ash'ari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoka akaenda At-Taif. Masahaba wakaambia, haya, jiandaeni, ogeni, freshen up, muende. Sasa baadhi ya sahabi mmoja akioga, kuna tukio ilitokezea, na nitawaeleza, msione nitabakisha. Hii ya leo nitawaambia kiroho safi. Huyu sahabi alikuwa akioga. Mwajua kisa Sahl ibn Hanif. Sahl ibn Hanif alipita na Sahl ibn Hanif radhiyallahu anhu alikuwa na ngozi nzuri. Asema اغتسل بسهل بن حنيف فنزع جبة كانت عليه يوم حنين حين هزم الله العدو، وكان رجلا أبيضا حسن الجسم والجلد، فنظر إليه عامر بن ربيعة أخو بني عدي بن كعب وهو يغتسل، فقال ما رأيتك اليوم قط ولا جارية في سترها بأحسن جسدا من جسد سهل بن حنيف. Sahl ibn Hunayf Allah alimjalia na uzuri katika maumbile yake, alikuwa na ngozi nzuri, rangi nzuri, sura nzuri. Sasa baada ya vita vya Hunain, watu wanaoga kujisafisha damu na mwili na silaha na kufreshen up na vumbi. Sasa zamani watu walikuwa wakifunga nguo hapa mpaka hapa, sasa hapa mpaka juu mtu fanya nini? Huonekana. Sasa yeye mtu huoga kufanya nini? Sasa akamwona mgongo wake, ngozi yake vile ilivyo. Amir huyu, Amir ibn Rabi'a akasema, sijaona mtu mwenye ngozi nzuri kama huyu, hata wasichana waliolewa hawana ngozi kama hii. Hapo hapo akawa mgonjwa Sahal, akaanguka chini. Nini imempata? Macho, aini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona, washtadda wa'ka, mpaka akawa mgonjwa homa. Fautiya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu anna Sahl ibn Hanif u'ik wa annahu ghayru raihin ma'ak, akaambiwa ya Rasulullah, Sahl ibn Hanif amekuwa mgonjwa, hataweza kukufuata katika jihad kwenda tena kuwatafuta maadui Taif. Hunain alikuwa na wewe, Fathu Maka amekuwa na wewe, lakini huko Taif haiwezi. Ar-Rasul akauli akamjia, ambia kwa nini huwezi kuja? Ana shida gani? Si tulikuwa pamoja sasa hivi. Faatahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu billadhi kana min sha'ni Amir. Ambaye ilikuwa sawa. Baadaye Amir akapita akasema hivyo ndio akanipata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, hal tattahimuna fihi min ahad, je, kuna mtu mwashuku macho yake ameyapata? Qalu nadhara ilayhi Amir ibn Rabi'a. Sasa kila mmoja kuogopa kusema huu ndo utamshuku.
Sasa lakini walipomwangalia Rasul akajua anamshuku huyu. Rasul akamwambia njoo. Fadaa Rasul sallam Amir fataghayyadha alayhi, Rasul akamkasirisha, akamkasirikia, akamwambia alama yaktulu ahadukum akha, mbona mmoja wenu anamuua ndugu yake kwa hasad, kwa macho? Kwa nini mmoja wenu amuua ndugu yake? Halla idha raaita ma yu'jibuka barakt, je, kwa nini usiwe ni mwenye kumwombea baraka mwenzako unapoona kwamba Allah amempatia neema ambayo imekupendeza? Kwa nini mmoja wenu amua ndugu yake kwa kuangalia? Na hii ain, how it happens, ni kitu iko katika nafsi, waona kitu kinachokupendeza na humwombei baraka, inamwangukia yule mtu na inamdhuru. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watu wengi katika umma wangu watakufa kwa sababu ya macho ya watu. Hii ni ilmu ambayo hamwezi kupata kwa science. Sasa huyu mgonjwa atatibiwa vipi? Nishai kuonesha hapa, eh? Nishai kumfanyia Abdurrahman hapa, mwakumbuka? Nikamwagia maji. Nana, wewe ndio ulipiga ain ama ulipigwa ain? Ulipigwa ain. Tukamwagilia maji. I did an example here. So Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia ightasil lah, mtamwogee. Na kumwoga si kuoga. Mtu kama amempiga ain mwenzake, yaosha viganja, tukasema yaosha uso, tukasema yaosha si mkono, yaosha hapa hivi, tukasema yaosha magoti, na tukasema yaosha atraf hapa kwa juu. Samahani kwa hilo. Na tukasema nguo ya ndani pia, hii ambayo nguo ya ndani ambayo inaishika vest, ile ambayo inashika ngozi kwa ajili kupata majasho yake. Qala faghasala wajhahu wa yadayhi wa mirfaqayhi wa rukbatayhi wa atrafu rijlayhi wa dakhilu izari. Ar-Rasul akamwambia oshe mambo kadhaa: wajh, uso, viganja mbili, mirfaqai, kisukusuku elbow tatu, rukbatayhi, knees, magoti nne, wa atrafu rijlaihi, na vidole vya mguu tano, wa dakhilu izarihi, na sehemu ndani ya nguo yake ambayo ina ngapi hizo? Saba. Mmeongeza wapi? Angalia, mikono miwili, kisha uso, kisha elbow, kisukusuku, kisha magoti. Ngapi? Jamani, mmelala. Nne hizo. Tuanze tena. I want you to know the number, musisahau. Sawa? Viganja, semeni moja. Viganja, uso, kisukusuku, magoti, vidole, ndani ya nguo. Saba imetoka wapi? Hii ni bid'a ya saba. Eh? Oh, mlikuwa mhesabu moja mbili. Poleni basi. Nasema hii bid'a mmetoa wapi bwana? Kwa hivyo hivyo ndo alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam alipompiga ain, maji ikachukuliwa akamwagiwa. Qala fi qat' thumma subba dhalika alma ala Sahl ibn Hanif yasubbuhu rajulun ala ra'si wa dhahrihi min khalfi faraha Sahl ma'a an-nas laysa bihi bas. Akamwagilia maji kwa kichwa na kwa mgongo kwa nyuma, akatoka Sahl like nothing happened. Hii ni tiba nabawi, atiba nabawi, tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo haya ni katika tukio, na Sahal alipopona Rasul akasema uko sawa, haya sasa twendeni Taif tukawafuate hao maadui ambao waliotukuja kutupiga vita. Wakafunga safari wakaenda Taif. Yalijiri nini huko? Tutajua darasa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.